Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize tumeona leo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akidai kuwa kwa muda wa wiki 2 alizokaa kule nchini Nigeria, nyimbo pekee kutoka kwa wasanii wa hapa Afrika Mashariki alizokuwa akizisikia zikichezwa nchini Nigeria redioni pamoja na club ni wimbo wake wa Anajikosha pamoja na Sere, wimbo wa Omolakira aliomshirikisha Official Zuchu katika kupitia kwenye taarifa ambayo alikuwa ameshare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii. So hizo ndo nyimbo pekee ambazo tunazozisikia kutokea kipande cha Nigeria kwa mujibu wa taarifa ambayo Harmonize alikuwa ameshare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii for today. So na imepigiwa mstari na wadau wengi sana kuhusiana na namna ambavyo mazingira yameonekana kuweza kuzungumzwa katika siku ya leo. Sasa tunafahamu baada ya taarifa hiyo kuna taarifa nyingi sana ambazo zimeibuka kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionekana kuweza kama kutoa majibu hivi kwenda kwa Harmonize, kwamba watu wanasema kwamba nyimbo kupigwa club ama redioni sio kipimo sahihi cha msanii kuwa anafanya vizuri katika eneo fulani. Pamoja na juhudi kubwa ambazo wasanii wa muziki kutoka Afrika Mashariki wameonekana kuzifanya kuhakikisha kuwa muziki wetu unapenya kila pembe, lakini Harmonize anadai kuwa bado safari ni ndefu, kwani bado tunachechemea sana katika mazingira ya kuweza kuipush game yetu ya muziki wa Bongo Flava. Yes, tunafahamu Harmonize yuko pale nchini Nigeria. Sasa bana, WCB ni kama wamemjibu au wameweza kujibu sehemu ya taarifa ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kumhusisha star huyu wa muziki wa Bongo Flava Harmonize katika siku ya leo kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa Ricardo Momo, ambaye huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Wasafi cha Sports Arena pale Wasafi Media, na sehemu ya uongozi ambao wanamsimamia Mbosso Khan Mshedede kupitia Wasafi WCB kwa maana ya Wasafi Classic Baby, amechapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye taarifa ambayo inaonekana kama kijembe hivi kwenda kwa Harmonize baada ya kuweza kutoa taarifa katika siku ya leo, baada ya chapisho la Harmonize kudai kwamba jitihada ambazo zinafanywa za wasanii wa Kitanzania kama hazionekani kule kipande cha Nigeria. Mshikaji wetu wa kuitwa Ricardo Momo amechapisha taarifa kwenye Instagram account yake, ni kama kejeli hivi, na jibu kwenda kwa Harmonize. Anasema, wasanii wa Bongo msijiongopee, bado wadogo sana kimuziki. Nipo maeneo ya Magomeni toka asubuhi mpaka sasa, jamaa wa kibanda cha kuuza nyimbo mpaka sasa hajapiga nyimbo ya msanii yeyote yule wa Bongo Flava zaidi ya kuisikia kasida tu ya Lavalava pekee. Ameandika hivyo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram katika siku ya leo, kitendo ambacho kinapigiwa mstari ni kama sehemu ya majibu hivi kwenda kwa Harmonize ambaye alitoa taarifa ama alichapisha taarifa mapema katika siku ya leo akizungumza kuhusiana na mchakato wa baadhi ya ngoma za wasanii kutokea kipande cha Tanzania kutokuchezwa pale nchini Nigeria, na imeenda viral sana hii stories, na yote ambayo alikuwa amezungumzwa yalikuwa yanaonekana kudai kwamba katika muda ambao wa wiki 2 ambao Harmonize kwa pande za Nigeria akiwa anatengeneza mchakato wa kuikamilisha album yake, up to now hakuna ngoma zaidi ya yeye Anajikosha pamoja na track ya Zuchu akiwa na Sere, wimbo unaitwa Sere, akiwa amemshirikisha Ayamolakira kupitia kwenye radio pamoja na club zikiwa zinacheza, na akathibitisha kwamba miongoni mwa ngoma ambazo zinachezwa hapa kipande cha club ni ngoma ya Kainama ambao Burna Boy alikuwa ameshirikishwa, Diamond Platnumz alikuwa ameshirikishwa na Harmonize kwenye track ambayo inaonekana kuwa ni moja kati ya track ambazo zimefanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo, na watu wengine wameonekana kupinga utafiti wa Harmonize ambao ameuzungumza, lakini hii hapa ni kwa mujibu wa Harmonize ambaye anadai kuwa amesikia nyimbo za Anajikosha, Sere ya Ayemolakira akiwa akamshirikisha Official Zuchu na Attitude ambao anadai kuwa inapigwa kwa heshima ya Awilo Longomba tu kutokea kipande cha Nigeria. Ebane, unazungumziaje majibu ya WCB Wasafi kwenda kwa Harmonize ambayo yanaonekana kama ni majibu ya kejeli hivi katika research ambayo Harmonize mwenyewe ameifanya kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram na akaishare katika mazingira ambayo yanaonekana? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.